The Lord, welcome again to our one of the crusades that we have. This is an open air, one of the projects that we are doing, and we are thanking the Lord because of that. This area, it's Budalangi area and also Mwiki Junction, and we are thanking the Lord so much for giving us this opportunity to come and serve here. This is our first open air, and we are blessing the Lord. This one that we are doing is to win souls. It's one of the evangelism that we are making in this area. We are praying that God may bring people tonight. God may bring people that they may hear the word of God. We are the CCWC. We are coming here live to give you what God has given unto us. So we welcome you, all of you. Come and listen to what God is about to do. Life will be transformed. Things will be happen here. God will take in people into another dimension in the name of Jesus. Welcome again, and I say welcome in Jesus' name. Amen. My name is Pastor James, and I welcome you on behalf of other pastors and all the ministers of CCWC. May God bless you so much. Amen.
Jioni ya leo wewe unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea heshima na mamlaka, pokea uweza na nguvu Bwana wa majeshi. Tenda kazi yako siku ya leo Bwana, fanya ishara na miujiza ili watu wako wakuone. Jioni ya leo watu wakutambue kwamba wewe ni Mungu. Jioni ya leo watu wakuelewe kwamba Bwana uko mahali hapa kutenda kazi. Jina lako liinuliwe, mtakatifu wa kweli.
Mwokozi unastahili.
Bali Bwana imegharimu tu mkono wako na neema yako. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya maisha yetu. Baba, si eti kwamba sisi ni wema, bali ni kwa sababu tu ya upendo wako uliomwaga msalabani Kalvari. Imetupasa Bwana tuone jioni ya leo kuna wale ambao wanaitwa wangwana wamelala katika mochari, lakini Bwana, si eti kwamba pia sisi ni wazuri kwa wanabodaboda wote walioko mahali hapa. Baba, baraka ambao tumeleta mahali hapa, wacha Mungu wa uzima likawainue kwa kiwango cha juu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza, Mungu wa uzima uwe pamoja na sisi.
Watu wa Budalangi, Bwana Yesu asifiwe. Pate kumpa Mungu ibada yetu ya sifa, maana anasema kama tutamsifu atainua mawe. Na naomba ulize jirani yako, na akiinua mawe wewe utakuwa wapi? Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri. Inua mikono. Ainuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema. Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Piga, piga, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Nataka uinue hiyo mikono hivi. Haya, tuende. Kila mtu, kila mtu, inua mikono yako zaidi kwa Yesu. Unaweza cheza zaidi ya hapo.
Yako. Wherever you are, I want you to come.
Popote ulipo, ningependa ukuje,
Or even wherever you are, you can lift up your hand from wherever you are.
na popote pale ulipo unaweza nyanyua mkono wako
Then we may pray together.
ili tukaombe pamoja.
You want God in your situation.
Unataka Mungu kwenye hali yako.
You are tired of the life that you're living.
Umechoka na maisha ambayo unaishi.
Lift your hand where you are.
Inua mkono wako mahali ulipo.
Lift your faith in God.
Inua imani yako ndani ya Mungu.
We are going to pray together.
Tutaenda kuomba pamoja.
We have heard the word of God.
Tumelisikiza neno la Mungu.
Don't let this day go free.
Usiache siku hii kupite.
This is the day that the Lord made,
Hii ni siku Bwana ameifanya ili tuje pamoja na tulisikize neno la Mungu.
that we may come together and listen to the word of God. We have heard what God had for us today.
Tumesikia kile Mungu alikuwa nacho kwa ajili yetu siku ya leo.
We do not know what God is preparing for us tomorrow.
Hatujui kile anatuandalia kesho.
Please don't let this day go.
Tafadhali usiachilie hii siku ikupite.
We may all be here today,
Huenda tukawa hapa sisi wote leo,
but God is in the business with only one person.
lakini Mungu ako na haja ya mtu mmoja.
You can be that one person that made us to be here today.
Unaweza
We thank you for those who are living in this place.
kushukuru kwa wale wanaishi mahali hapa.
We give you all the praise.
Tunakupa sifa zote.
Thank you because of their lives.
Asante kwa maisha yao.
Thank you because of that woman.
Asante kwa huyo mwanamke ambaye anafanya biashara yako.
That woman who is running a business there. Oh Lord, today, some of them, Lord, are closing down the shops
Bwana, leo baadhi yao Bwana, wengine wanafunga maduka
because they feel like they did not get the best benefit today.
kwa sababu wanahisi kana kwamba leo watatengeneza faida.
But we are praying, oh God, the God of the second chance, the God of the ninth power, may you touch every business in this surrounding.
Tunaomba Mungu, Mungu wa nafasi ya pili, Mungu wa lisala tisa, gusa kila biashara katika mazingira.
We pray for that business, King of Glory.
Tunaombea hiyo biashara,
May you increase the work of their hands.
ukaiongeze kazi ya mikono yao.
Your word says, O Lord, that you bless the work of our hands.
Neno lako linasema Bwana ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu.
Whatever the work that they are doing, Lord, Father, bless them.
Kazi ile yote wanafanya, Baba ibariki, iongeze mfalme wa falme katika jina la Yesu.
Increase them, King of Glory. In the name of Jesus. Coming tomorrow, Father, we pray for more customers, Lord.
Kuja kesho, kufikia kesho, tunaombea wateja wengi,
We pray for those who are riding their motorbikes, that none of them shall encounter accident.
tunaombea wale ambao wanaendesha pikipiki, ya kwamba hakuna wao yote atakutana na ajali katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we stand in the gap with them, Father.
Tunasimama kwa pengo kwa ajili yao.
Every person that is riding their motorbikes,
Awaye yote anaendesha pikipiki, tunaombea hiyo biashara.
we pray for that business. Oh King of Glory, you will lift their lives from a motorbike to a car.
Mungu wa utukufu, utainua maisha yao kutoka kwa pikipiki mpaka kwa gari, yaongeza maisha yao katika jina la Yesu.
You shall increase their lives in the name of Jesus. We pray that the God who blesses, that is the God that you put in this field,
Tunaomba Mungu ambaye anabariki, ambaye ni Mungu ako mahali hapa, waongeze na kuyabariki maisha yao katika jina la Yesu.
may you increase and bless their lives in the mighty name of Jesus. That lady, that man who closed down their business, Father, I pray for capital in the name of Jesus.
Wale ambao walifunga biashara yao, ambapo naombea wapate pesa ya biashara katika jina la Yesu.
Give them money to begin a new business in the name of Jesus.
Wapatie pesa waanze biashara mpya katika jina la Yesu.
I decree and declare their hands are open, Father, that they may receive your blessings, King of Glory.
Natangaza ya kwamba Bwana wamefunguliwa ili wapokee baraka zako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Anything, King of Kings, that is making that woman, that man a sleepless night,
Chochote kile mfalme ambaye inampatia huyo mke, tunaomba Mungu wote wakalale,
oh God, we pray today, may they sleep tonight, because you're the one who gives slumber, even to them whom you love.
kwa sababu wewe ulale, hata wale ambao tunakushukuru katika jina la Yesu.
We thank you in the name of Jesus. Every heart that is lifted before you,
Kila moyo ambao umeinuliwa mbele zako,
every heart that is lifted before you, oh God, I pray, Father, come through their situation in the mighty name of Jesus.
moyo ambao umeinuliwa mbele zako, Mungu ninaomba Baba, ingilia kati hali yao katika jina la Yesu.
Tunakupa sifa na utukufu.
Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe.
Amen.
Uhimidiwe Bwana milele na milele.
Oh, yes.
Tazama watu wako wako hapa siku ya leo. Kutana na nafsi yao Bwana, kutana na mahitaji yao.
Ruka, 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 ruka,
Wonderful, wonderful, wonderful. This was awesome, and we thank the Lord so much for the day. We thank the Lord for this night. My friends, I'm telling you that God is doing great in this pulpit. God is doing great in this area. Have you seen the way God is doing? This is the music that was playing, and we are thanking the Lord so much for this. And we are blessing the Lord for everyone here. Tomorrow, come and know that God will do a miracle in your life. Believe this, that Jesus Christ died for you and he rose again. That's why we are here to give you the good news. And that good news is Jesus is alive.